Mwandishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga. Karibu katika tamthilia ama simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo. Na hii ni sehemu ya kwanza. Katika kijiji cha Kitandililo kilichozungukwa na milima ya kijani ya Makambako katika mkoa wa Njombe, Tanzania, aliishi Malkia Sikitu. Baba yake Mfalme Mgimba alitawala kwa mkono wa chuma, akijulikana kwa mamlaka yake makali na ya ukatili. Sikitu alikuwa ni mtoto wake wa pekee, binti mzuri mwenye mvuto na muonekano wa kupendeza. Sikitu akilelewa katika kifua cha kifalme, maisha yake yalikuwa ni mfululizo wa majukumu ya kifalme, masomo yasiyo na mwisho na upweke uliolazimishwa. Licha ya utajiri uliozunguka, alitamani kitu zaidi. Sikitu alitamani uhuru, Sikitu alitamani upendo, Sikitu alitamani nafasi ya kuwa yeye mwenyewe, sio kuwa kama mtu wa sehemu ya kifalme. Alipokuwa akiona mabinti wenzie wakiwa huru, alipokuwa akiona mabinti ambao wana umri kama wa kwake wakiwa huru kuishi na kufanya wanavyotaka, lakini yeye huo uhuru alikuwa hana kabisa. Aliona ni kama yupo gerezani, japo alikuwa katika jumba kubwa la kifalme ambapo mabinti wengi na watu wengi walitamani kama wangezaliwa katika nyumba hiyo, lakini yeye hakuona kama ni kitu ambacho kinamfaa. Siku moja mwanamume mmoja anaitwa Jonathan alifika kijijini hapo. Jonathan alikuwa ni daktari mchanga kutoka mjini, yaani alikuwa ni junior doctor, ndo kwanza ametoka kumaliza masomo yake. Jonathan alikuja na lengo moja pale kijijini Kitandililo. Lengo hilo lilikuwa ni kutafuta jamaa zake, yani ndugu zake waliopotea kitambo sana, ambao alisikia kwamba walikuwa wakiishi katika hicho kijiji cha Kitandililo. Jonathan alikulia mjini maisha yake yote, na historia mama yake ilikuwa imejaa siri kubwa sana. Alikuwa hajawahi kusema kuhusu maisha yake ya kabla ya yeye kuzaliwa. Hivyo Jonathan alitamani sana kugundua ukweli kwamba historia mama yake ilikuwaje, historia ya Jonathan kabla ya kuzaliwa ilikuwaje. Hivyo Jonathan alitamani sana kuweza kujua ukweli. Ndipo ambapo akaja kijijini hapa, kijiji ambacho kipo chini ya Mfalme Mgimba, mfalme ambaye alitawala kwa mkono wa chuma, ambaye alikuwa na mamlaka makali na yenye ukatili. Lakini njia ambayo aliona kwamba ni njia rahisi kuingia katika kijiji hicho, basi ni aweze kufungua hospitali ama aweze kufungua kliniki ndogo kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu vijijini. Unajua Jonathan, mbali na kuwa daktari, Jonathan alikuwa ni mcheshi sana. Hivyo katika muda mfupi tu ambao alifika katika kile kijiji, alikubalika sana na jamii ile. Na hata hivyo, kuja kwake Jonathan hakujua kabisa kama kungelibadilisha maisha ya Sikitu kabisa. Unataka kujua kitu gani ambacho kilitokea? Ungana nami Samuel Ernest Vianga, mwandishi na msimulizi wako wa hadithi yetu ya masimulizi yetu hii inayoenda kwa jina la Malkia wa Kitandililo, ili tuweze kuona sasa kitu gani ambacho kilitokea. Usiache ku like, usiache kutusubscribe YouTube. Tafadhali tunakuomba sana kwa ajili ya kutusubscribe. Tusubscribe ili tuweze kufikia subscribers 1000. Tunajua tunaweza. Kwa hiyo ukipata hichi mwambie na mwenzio ili tuweze kupata hadithi nzuri na tamu kama hizi. Na tunapatikana katika jina la Mkongo Mastory TikTok, Facebook tunapatikana kwa jina la Samuel Vianga, lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina la Mkongo Mastory. Mpaka wakati mwingine, nakupenda. Ciao.